Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Mabibi na mabwana, tuko live kwenye Monge Monge TV, mtangazaji wako kila leo Jane Claude Baraka, nyuma ya kamera naye si mwingine ni mdogo wangu Izra mwenye maajabu makubwa sana. So leo tunakuja ku the big finali ya Battle Dancers na tunakuja kushuhudia ma dancers jinsi watakavyo perform, na leo ni finali. Acha nikukumbushe kuwa leo ni battle. Unajua battle? Yani hawa wanakuja wanafanya maumbwembwe zao, wanafanya vya kwao, na hawa nao wanakuja wanafanya ya kwao. Acha basi tuingie ndani kwa sababu tumeshafika tayari ukumbini, tuangalie vile maandalizi yanavyoenda, au sio? Kwa muda mchache tu tunaenda kuanza the big finali, the big battle, na leo nitakuwa na mwanadada ambaye anatisha. Umri mdogo, lakini kipaji kyake ni kikubwa sana kuliko umri wake. Anachokifanya nakwambia, na wewe utamuona utapenda, au sio? Anatikisa mwili, ananyonga kiuno, anachezesha kila yani nikwambie hata mifupa nayo pia inatikisika. Nikwambie kuwa yule mwanadada ni mwanadada ambaye anafanya kazi vizuri sana, na tutapata kupiga naye story mbili tatu. Hapa tayari tumeshafika ukumbini, hapa tuko uwanjani, ukumbi wenyewe ndio huu hapa unavyoona. Watu tayari wameshajiandaa, wameshakuwa ready, wameshakuwa steady kweli kuingia ndani na kuanza kufuata show. Lakini kabla show haijaanza, inabidi kwanza nikutembeze ndani ili uangalie vile ukumbi unavyoandaliwa na vile kila kitu kinavyo jipanga sawa sawa. Basi nakwambie mtazamaji mwenzangu, kuja kwanza uangalie kile ambacho kinachoendelea. Hii kwanza yenyewe sorry.
Tuko na Kibonge.
Security Kibonge tuko naye live hapa. Ni aje bro?
Salama mkuu.
Uko poa?
Ndiyo kaka.
Unataka kutuambia nini kuhusu hii battle finali ya leo?
Ah, hii battle final ya leo kabisa je, nitakwambia mie kama security staki ndio mchezo.
Hautaki mchezo?
Ndio mie leo ukileta vurugu, yani maake mimi na wewe maake vitu havitaiva.
Aha. Security anasema kuwa leo hakuna vurugu, na ukileta vurugu ujue kama utakutanana na hiki kifua chenyewe. Hiki ni chenyewe, naye si mwingine, wanamuita Security Kibonge. Na hii mnayoiona hapa, hii ndio bango kwanza lenyewe la competition. Ukiangalia kweli ni watoto wadogo. Angalia watoto kwanza wewe mwenyewe waone, lakini umri mdogo, kipaji kikubwa sana na Mungu amewajalia. Basi hapa tuko mlangoni, hapa tuko getini, nataka nikuingize ndani uangalie vile maandalizi yanavyo jiandaa. Hapa tumeshakuwa ndani tayari na tunaona tayari watu wanaanza kuingia ukumbini, au sio? Hapa watu wameshaanza kuingia ukumbini, na nikwambie kuwa kila kitu kitakuwa kinyama yani. So tunataka kusubiri sasa dakika kidogo tu. Hapa tumeshafika ukumbini tayari. Hapa ndipo mahali fainali itakapochezewa, au sio? Fainali itafanyika mahali hapa, na hapa ndipo fainali inaenda kuanzia, ni the big battle. Watoto wadogo sana ambao wanasindikizwa na The Buddha Machine watakuwa wako hapa. Basi kwa muda mchache ambao unabaki ni kuache ujiandae kufata the big finali ya battle. Aha, mabibi na mabwana, vile nilivyokuambia kuwa leo ni kivumbi na jasho, yani mpaka kieleweke. Na leo nimefanyikiwa kutembea na mmoja wa wasanii, ukiona vile mwenyewe alivyo sijui kama ameumia kama ni nini, basi wewe angalie tu vile jinsi vilivyo. Ni aje bro?
Safi kabisa.
Uko poa?
Poa na nusu kabisa.
Ningetamani ufungue sauti na utoe sauti, ufungue kinywa na utoe sauti ili washabiki wakusikia, au sio?
Niko poa, yani niko poa zaidi ya poa. Kabisa.
Uko poa zaidi ya poa, yani uko sawa.
Sawa sana.
Mzee, kabla ya yote ningetaka kwanza ujitambulishe kidogo tu ama kwa ufupi kwa washabiki ambao wanakutizama.
Yeah, mimi ni Bana Boy Charles kwa majina ya nyumbani. Bana Boy ni kama ya mtimu.
Okay.
Wananiita Bana Boy. Yani bana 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 mani. Yeah, nafurahi sana.
Wanamuita Bana Boy, bana bana kama vile bana bana mani, au sio?
Yeah, ndio hivyo.
Yani wewe ni mzee wa kubana.
Ah, hiyo bana ni kama jina ya ustaa, sio kubana.
Yeah.
Yeah, ni bana bana mani.
Sasa tuambie kuhusu show ya leo ama the big final ya leo ambayo inataka kufanyika muda si mrefu.
Yeah, mimi na furaha sana kwa kuona hii show. Show ni nzuri kabisa. Show iko vizuri na nashukuru sana watu walio participate kwenye hii show yetu. Nafurahi sana kuona wengine wenye tulialika wakakuja.
Kama nyinyi wanaripota, nashukuru sana. Yaani nafurahi sana, kwa kifupi nafurahi kwa sababu naona kila kitu kinaenda vizuri. Yaani namshukuru Mungu kabisa.
Unamshukuru Mungu. Niambie, kwa show ya leo umejiandaandaje?
Yeah, kwa show ya leo mimi niko kama dansa tu na nitakuja, yani ni kuwasaidia ambao walipanda kwenye finali, kuwasapoti kwa intro, maana wakati wanaingia nitawasapoti, na kingine tutacheza sisi kama vipi tulitoka kwenye muda mfupi, kwa sababu sisi tulitoka kabla ya wale wenye watacheza leo ku finali. Yeah, ndo tutaperform, kisha wale wengine ndo watakuja kuperform baadaye.
Wow. Mlitoka kwenye robo fainali na leo unakuja kusapoti wale ambao walifika kwenye fainali.
Yeah, ndio.
Ya, ni kitu kikubwa sana kuona bado una moyo wa kusapoti, sio kama sijui kama kwa sababu wewe ni dancer tu ama kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda.
Napenda dansa sana. Yaani mimi hata kama niwe kama Bill Gates, kitu kama dansa siwezi kuacha.
Hata uwe tajiri mkubwa duniani, kitu kama dance hauwezi kuacha.
Siwezi kuacha kwa sababu ni ndoto zangu mimi, naipenda.
Wow, ni vizuri sana kwa vijana kuwa na ndoto. Sasa naona sijui kama umepigwa, kama we ni zombi, kwa sababu mimi mwenyewe na sema nasimama hapa kama mwanaume tu, ila kiundani kweli na kiuhalisia mimi naogopa.
Ya, inakubidi uogope kwa sababu unajua hiyo ni style gisi tutacheza. Yo, ndio tumeona tupakae pakae hivi ili ya kuonesha watu tunaweza. Sio tu kucheza bila kujimake up, hata kujimake up tunaweza. Tunaweza kucheza kama zombie, tunaweza kucheza kama kila kitu.
Yeah.
Yaani inamaanisha timu yetu ya street UG tunajua cheza kabisa, tunajua igiza kila kitu. Na tuna vipaji vingine ambavyo wetu wengine hawajui.
Nashukuru sana bro kwa muda wako, acha nikuache basi uendelee kujiandaa. Ya, tulikuwa naye Bana Boy Bana Bana, yani kama kibanio vile unavyosikia. Basi nikuache kwanza uendelee na maandalizi yengine. Asante sana. Yes, tulikuwa tuko live kwenye Monge Monge TV na msanii mkubwa ama the big dancer, na utaenda kuona uwezo wake atakapokuwa jukwani. Basi bila kuchelewa na
The battle of the champions has begun.
Mane abaone Kani sawa, haki ya Mungu.
Oya, kama unampenda Kingi sema woyo woyo woyo. Haya, sema woyo woyo woyo. Kingi Babalao.
Monge Monge TV, kiboko yao. Ha.